Naomba tuzungumzie swala la ufugaji nyuki kwa kifupi zaidi, lakini likilenga moja kwa moja swala la urasimishaji wa maeneo yetu. Nyuki ni mdudu ambaye mwenye uwezo wa kutengeneza chakula. Naposema chakula nazungumzia asali, chavua ule ungaunga, lakini pia kuna maziwa ya malikia, kuna gundi ya nyuki, kuna sumu ya nyuki. Kwa hiyo nyuki ni mdudu ambaye mwenye maajabu katika uzalishaji wa mazao yake tofauti na wadudu wengine. Shughuli ya ufugaji nyuki ni shughuli ambayo inamhusisha moja kwa moja binadamu, nyuki pamoja na vitendea kazi ambao ni mizinga, ikiwepo pamoja na zana za ufugaji nyuki kama mabomba ya moshi, patasi za mizinga, vyote hivyo vinakamilisha shughuli ya ufugaji nyuki. Lakini katika kundi la nyuki kuna aina tatu za nyuki. Kwa ule kundi lako unakuwa kama na mzinga wako, ule kundi unaloona mule lina aina tatu za nyuki. Kuna nyuki malikia, kuna nyuki dume na nyuki vibarua. Katika hayo makundi ya nyuki yamegawanyika, kila kundi na kazi yake. Kazi ya nyuki kibarua, kazi yake kubwa ni kukusanya chakula, ni kulinda mzinga. Ndio ukienda kwenye mzinga unakuta unadungwa na nyuki wengi, wanakushambulia pale pale, wanafanya kazi ya ulinzi. Lakini ni kusafisha mzinga, makazi yao mule ndani, kulisha matoto, kutengeneza masega, wana kazi nyingi sana. Lakini pia ni wadogo kwa maumbile tofauti na nyuki wengine. Nyuki dume ni nyuki ambaye ana umbile kubwa tofauti pia na nyuki malikia, lakini pia tofauti na nyuki hawa vibarua. Kazi yao kubwa mule ndani ni kuweka sawa hali ya hewa mule ndani. Kama kuna baridi, wanakumbatia viota au ile matoto kwa ajili ya kuendelea kuyatunza ili yaweze kukua na kutotolewa. Lakini kama kuna joto, wanafanya kazi ya kupepea mule ndani ya mzinga. Ndio maana ukienda kwenye mzinga ukiusikiliza hivi kama mida ya mchana, unakuta na ile mungurumo wa nyuki analia sana. Pale usiseme wanapiga kelele, wanafanya kazi ya kupoza mzinga. Lakini kazi nyingine ya nyuki kubwa ni upandaji kwa malikia. Yaani ndio kazi kubwa nyingine ambayo imeweka kwenye kundi. Yeye kazi yake ni kwenda kupanda kwa ajili ya uzalishaji. Lakini bahati mbaya kabisa, yule nyuki dume akishaenda kumpanda malikia ndio mwisho wa maisha yake. Yaani hiyo ndio bahati mbaya alionayo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya nyuki hao wengine wote hawana baba. Baba yao akishapanda tu basi ndio safari imeishia pale. Unaona? Ila tunashukuru Mungu kwa sisi viumbe wengine tukienda kupanda maisha yaendelea kuwepo. Sawa? Hapo Mungu ndio Bwana atusaidia sana. Lakini katika kundi la nyuki pia tuna nyuki malikia, ambayo nyuki malikia yeye kazi yake kubwa ni kupandwa, ila yeye hafi. Yeye anapandwa, anachukua zile mbegu za kiume anaziweka kwenye mfuko wake maalum kwenye tumbo, ambao kinyamwezi tunaita spermatheca. Hicho kinyamwezi. Yaani mfuko wa kuhifadhia mbegu za kiume. Na kazi yake nyingine anatoa mawasiliano ndani ya mzinga, yani ndio anaoratibu shughuli zote za ndani ya mzinga. Akisema bwana leo pamekucha, tunaanza kukusanya maji.